Sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Na ulivyopendeza hivi. Kama vijana wanaanza kurudi tena.
Kuna jambo.
Na mdogo nakupenda sana. Ila mke wangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie ambacho kinanikera. Sijawahi kukwambia, lakini hiki kitu nitakiwa nikwambie, tuwekane wazi. Wewe mdogo wako kashakuwa yule. Tayari ana mindevu. Muda wote wewe uko na mdogo wako tu, muda wote uko na mdogo wako. Na yeye aende akajitafute.
Yaani kunipamba pamba kote huko. Maneno yako ndio ilikuwa hayo tu. Na nilijua tu kwamba yani maneno yote ya kunipamba pamba sijui kunisikia nimerudi kwa sijui na kwa binti sijui nini sijui nini. Maneno kibao. Kumbe kisa mdogo wangu. Ah, mdogo wangu kukosea nini huyo?
Simaanishi hivyo, hata mimi nilijitafuta sasa hivi na familia. Ataitwa baba yule. Wewe unamlealea tu hapo.
Hata wewe mume wangu. Wewe umenipenda mimi? Kama umenipenda mimi, inabidi na familia yangu pia uipende. Kama mdogo wangu mpendi, maana hata mimi pia unipendi.
Nakupenda, simpendi kakaa miaka mingapi? Mwaka wa 7 huu anakuza ndevu tu.
Yaani shida wewe mume wangu una gubu. Yaani gubu naonekana kabisa umpendi mdogo wangu, yaani hata kidogo.
Mimi sio kwamba nagubu. Mimi siwezi kulea watu wawili. Sawa? Mdogo wangu kashakuwa mtu mkubwa yule, akajitafute na yeye. Mimi
Hivyo mume wangu ukoje lakini?
nimeshikilia roho yangu kaba, naona linanishinda.
Yaani wewe mwanaume wewe. Sijui ukoje?
Mimi siwezi kulea watu wawili bwana. Wewe mwambie mdogo wako naye akajitafute aende akaanze maisha yake. Nashindwa hata kula vitu vyangu mchana bwana. Ukigeuka huyu hapa, ukirudi huyu hapa.
Hivyo mume wangu, kama umhitaji mdogo wangu, basi hata mimi pia unihitaji. Ndio ni kwa.
Wewe shemeji hapo kunaongea nini? Mimi nipo zangu ndani kuna shonda kulala kuna wapiga makelele tu hapo nje. Oh oh oh. Kwa mimi nakaa ndani unaona kama nakaa kwako basi hapo unanyanyasa unaona kama nakula kwako nini au na maji kinyama au vipi shemeji?
Huu ni ukweli. Kwa nini usitoke na wewe ukajitafute?
Wewe unaona kama kero mimi kula ugali wako bure tu hapo nalala unaona kama kero upande wako.
Wewe tena yake usinyoshe na mapanga, usogeze kupanga lako.
Eh? Hapo sasa wewe unachukuliaje kipi wewe?
Wewe nimekwambia sogeza panga hilo.
Eh? Wewe si uniita mwenyewe kwamba nije hapa?
Sasa ndo nimekuita niwe na kulea.
Sasa kwa nini unaongea bali mbele ya dadangu unaongea bali kama hivi?
Sasa nimwambie nani mimi?
Bwana hebu jiangalie shemeji. Jiangalie.
Jamani basi acheni basi. Umeona sasa mume wangu?
Dada huyu anamdekeza sana huyo hapo huyu.
Ananidekeza mimi?
Kama mpendi mdogo wangu sema, sisi tunaondoka.
Mimi si ndo naye mlea.
Sawa, tunaondoka. Napoondoka mdogo wangu naondoka naye.
Dada hebu mwelekeze mama yako.
Sawa?
Maana sije kumpiga vindosi hapa hapa kalaumu, sawa?
Umesikia? Huyu ni mdogo wangu.
Wewe hebu jiangalie bwana.
Hapa nitamjibu nani hapa? We tembea.
Dada, hebu mwambie huyo.
Ah, basi amaliza, acha maliza mdogo wangu.
Mwambie huyo.
Achana naye kamaliza.
Wewe.
Oa. Sikia mwanangu, vipi mbona kama hatujuani? Sasa mwanangu sikia. Mimi nimekutafuta sana. Naomba mzigo wangu. Vinginevyo utajua mimi ni nani. Wewe nachoomba naomba hela.
Hela leo sina. Kwa ajili yake 200 tu ndo nanidhalilisha mbele za watu hivi.
Unajibu? Ah, kwa hiyo 200 sio hela, alafu unajibu kirahisi hela sina.
Acha dharau hizo 200 tu nawe. Mimi nitakulipa hela yako bwana.
Oa sikia, oa. Oa, sikia tena dharau. Hapo unajua mwanangu, zinguo sikia. Oa.
Yaani kwa ajili ya 200 ndugu yangu, unanidhalilisha hivyo mbele ya watu.
Wewe ni oa, tulia, oa. Oa wewe. Alafu mshamba wewe, kumbe hauna hata 100.
Kwa ajili ya 200 tu hivyo.
Unapiga piga menyewe bure tu, tembea. Boya. Na nikikuta tena, utanijua mimi ni nani.
Bwana rafiki yangu nimekuita hapa. Mimi kuna swala linanisumbua sana akili nyumbani. Yaani na lishemeji langu hilo limekuja, halitaki kazi yoyote. Kula, kulala, kuamka, kula. Yaani hili swala linaniumiza sana akili yani.
Kwani ana muda gani toka afike kwako?
Ana muda mrefu sana. Analea midevu tu.
Sasa nikushauri kitu ndugu yangu. Pale mashineni kwa Jafari pale kuna kazi nyingi, kuna kuopaleta, kuna kutoa gunia, kuna kuanika. Kwa hiyo kazi pale zipo kibao. Kama hawezi kubeba gunia, wenzake anatoa yeye kazi yake kuanika. Anapata maokoto. Kwa hiyo cha kukushauri mimi, nenda kaongea na yule jamaa pale, kazi anaweza kapata. Maana naona vijana wengi sana hapo pale wanafanya kazi.
Wewe umenishauri hivyo rafiki yangu. Maana kazi kulelea midevu tu, kakaa nyumbani tunapishana chumba hiki. Alafu sasa tulikuwa tunachukua nusu kilo tu mimi na mwanangu na mke wangu. Sasa hivi kilo 2 na analalamika ashibi.
Hicho kitu kinaniumiza sana yani.
Unajua tena watu wa vijijini huko wakifika huku, sisi kilimo chetu ubwabwa, kule wao wanakula ugali wa miogo, wa ndizi, dona lile dona lile, mtu anakula. Kwa hiyo akifika huku akishona mazingira huku mwendo wa ubwabwa, anajiachia, yani anakula, yani anapitiliza kipimo jinsi ilivyo.
Dada,
Abe kaka.
njoo mara moja.
Sawa kaka. Abe kaka.
Vipi, ulikuwa umelala?
Kaka nilikuwa nimepumzika.
Hapa ndani nimeacha kila kitu. Sawa? Eh? Mimi natoka naelekea kazini. Kuna kazi yangu naenda kuimalizia hapo. Hapa leo nyumbani sihitaji uondoke. So mimi naondoka na wewe unaondoka. Unaenda kwenye pombe zako. Hela ya pombe nimeshakuzuia. Unakumbuka? Kwa hiyo hapa nyumbani kila chakula kipo. Mimi naenda kwenye kazi yangu, nikirudi nikukuta usitoke.
Mimi nimeacha kabisa kaka pombe. Wewe nenda kazini kwako utarudi mimi utanikuta. Yaani saizi kaka hapa ni amani amani amani. Mi pombe nimeacha kaka. Nakuapia hivi. Mi pombe nimeacha. Ukirudi hapa nyumbani chakula kwa nyumbani utakikuta kaka. Mimi nitapika leo chakula na unanikuta hapa hapa nyumbani kaka.
Kama utakuwa umeacha nitashukuru.
Sawa kaka.
Acha mimi niwahi kazini.
Sawa kaka, kazi njema.
Asante. Na wewe kazi njema.
Haya poa. Poa kaka.
Sawa.
Sawa.
Mchana usiku wa manane mwanangu hakuna kulala. Ajajadino Montana hapa, watoto wa Chanika, wape watoto.
Oya, mambo vipi?
Wewe kama kawa.
Kama kawa mwanangu. Nakuona kazi kazi. Bwana, nimemleta shemeji yangu huyu, kama kuna kazi yoyote hapo apige kazi.
Bwana, kazi ilikuwepo. Nilikuwa namtafuta operator simamia huko ndani. Ila nimeshampata tayari. Ila kuna kazi ya kubeba magunia hapa kama naweza mimi.
Kazi kazi, shemeji yangu atapiga tu kazi. Au sio shemeji?
Shemeji, hebu sikiliza bwana. Ile wakati unanitoa nyumbani, unasema shemeji tuende kuangalia kazi. Kumbe ndio kwenye kazi hii. Hivi wewe shemeji kabisa unanitoa nyumbani unasema kwamba nikutafutie kazi ndio hii. Hivi mbona mwili huu wa kufanya kazi kama hizi? Ndio hizi kazi mimi siwezi kufanya. Huu mwili sio kubeba magunia. Sawa? Na mimi naondoka.
Sikia bwana, ndugu yangu. Huyu shemeji yangu bwana kazoea tu kukaa nyumbani, anafuga fuga mindevu. Ana kazi yoyote. Hela inatafutwa kiugumu.
Kiasi yangu. Kitu lingine usiniletee watu kama hao. Nataka mtu akaje wa kazi kweli. Unaletea mama mama tu hawa.
Tena kazi sana kwa shemeji yangu yule. Basi sawa, nikuache uendelee na michongo hapo.
Basi mwanangu, mimi nataka nikukoboe sasa hivi huu.
Poa.
Wapo hamna noma.
Samahani bwana katibu.
Ndio.
Wakati na vita vita zangu na jamaa mmoja alikuwa ananidai shilingi 200. Kanipiga, kaniburuza, kaniburuza, ni amenichafua sana sana mbele za watu wengi. Yaani amenichafua, kanipiga, kaniburuza. Ila na mimi nikajaribu, na mimi nikampiga, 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 lakini kwa bahati mbaya yeye kanipiga sana, kaniumiza sana mkono, mguu. Yaani kila sehemu mimi nimeumia. Ila wakati napigwa kuna binti alikuwepo ambaye alikuwa anaangalia, ndo alionisaidia wakati napigwa. Si yule binti naona kama alinipenda hivi fulani hivi, si alipenda mavazi yangu niliyovaa haya, yani alengomile. Mpaka hapa nimetoka huko zahanati kupima, lakini nimeumia sana.
Ah, hiyo
Nimeumia sana. Lakini kwa sababu yeye anajivunia kwa sababu wewe katibu, nasikia ni kaka yake.
Au
Kakako. Buruza kweli yani, kaniburuza kweli yani.
Kakaangu gani huyo?
Kwenye mavumbi. Si kaka yako anatokea maeneo huko juu. Ya simpati vizuri kwa sababu mimi nimepata maelekezo kwamba ni kaka yako. Nimeburuzwa kweli kweli. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nije kwa katibu, labda hili jambo naweza kalisuluhisha.
Hebu kwanza mimi nataka nikuulize swali. Kwani wewe hivi kidogo? Hivi kidogo.
Sio sana, ila akili kidogo nimepungua pungua.
Yaani akili kumbe. Sasa sikiliza. Kwa hilo jambo liniambia mimi liko vizuri sana. Sasa kwa kuwa na daktari vichaa nitaita watakuja.
Shemeji. Wewe shemeji Manywele. Poa. Hebu niletee na maji ya kunywa unapokuja.
Bado umelala shemeji? Shemeji, ngoja. Shemeji, chukua hii ndoo. Kanichotee maji bombani, nataka nioge niende job.
Ah. Shemeji, hizo dharau. Hizo ni dharau hizo shemeji.
Sio kivipi shemeji? Sasa dada yako hayupo, kazi za dada yako unatakiwa ufanye wewe.
Shemeji, ni dharau. Hizo unazoleta hapa, hizo ni dharau. Yaani mimi nikuchotea maji wewe. Ina maana mimi sasa umenioa sasa humu ndani. Si ndio?
Sasa nimuite dada yako kama mama Nadia angekuwepo ningemuita. Hayupo. Upo wewe. Nimuite nani?
Kwa hata ukiniita chumbani nije kwa sababu umeniita wewe. Tunavyotaka.
Dada yako hayupo, kazi unatakiwa ufanye wewe, sio unakaa unakula bure tu.
Hizo dharau.
Bwana, chukua ndoo kanitie maji bafuni nioge niende kazini.
Hizo dharau.
Kazi za dada yako unafanya wewe.
Eh bwana. Mimi dharau sipendi.
Shemeji, tumefikia huko tena?
Tuheshimiane bwana. Mimi sio mkeo wako. Hata kama kaa kwako kitu tuheshimiane bwana.
Bwana shemeji, acha mambo ya panga bwana.
Tuheshimiane bwana.
Sawa, acha mambo ya panga hayo.
Hivi wewe shemeji.
Shemeji.
Hebu angalia haya masuala yako.
Au watoto wa Kinyamwezi anakubaliana sana uwe Banka Musa auwe Bogi baba awambie shughuli yetu angoma ya watoto haikeshi akimoki mbingi nyama kimbite kitachalite kitubina ba aje aje.